E bwana, Simba wameonyesha shauku ya kumuhitaji mchezaji kutoka klabu ya Golden Arrows ya Afrika Kusini Sede Junior ambaye ni kwa nafasi yake ni mshambuliaji. Na haya bwana, yanasemekana ni mapendekezo ya kocha Steve Barker ambaye pia ameuomba uongozi wa klabu hiyo kufanya inalowezekana ama juu chini kuweza kumsajili Sede Junior Dion ambaye huyu ni mchezaji ambaye mpaka sasa tunavyozungumza kwenye ligi kuu ya South Africa kupitia klabu ya Golden Arrows anaongoza kwa magoli akiwa na magoli 12. Huyu ni raia wa Chadi ambaye tunavyozungumza kama ambavyo nimekuambia ndio top striker ama top score, tunavyozungumza sasa hivi ndio top scorer wa ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na jumla ya magoli 12. Kocha Steve Barker anamtaka mchezaji huyo kwa sababu anamjua kwa muda mrefu na amekuwa pia akifuatilia profaili yake mchezaji huyu. Sasa bwana, wengi wamekuwa wakijiuliza huyu Sede Junior Dion ni nani? Bwana, huyu ni mchezaji ambaye ana miaka 32 akiwa amezaliwa mwaka 94 na ni mchezaji ambaye anacheza kwenye klabu ya Golden Arrows ya pale South Africa na kama ambavyo nimekuambia yeye ni mzaliwa wa Ivory Coast lakini anacheza timu ya taifa ya Chadi na amepita kwenye klabu mbalimbali kama ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, Marumo Gallants, lakini pia kwa sasa ninavyozungumza nawe amepita pia Amazulu na Golden Arrows. Lakini kubwa zaidi bwana ni takwimu zake za magoli. Huyu jamaa amekuwa na takwimu nzuri sana za magoli na amekuwa na magoli mengi sana ambayo ameyafunga na alishasainiwa pia Botswana kule Jwaneng Galaxy kama ambavyo nimekuambia, lakini pia Marumo Gallants ya South Africa, amesajiliwa pia Amazulu ya South Africa, lakini pia amekulia kwenye vituo mbalimbali vya kukuza vipaji kama International ya pale Ivory Coast na vituo vingine pia vimemlea katika malezi yake ya kukua kama mchezaji wa soka. Simba wanamhitaji striker huyu kwa sababu ya mapendekezo ambayo ameyatoa kocha Steve Barker, na akikumbuka tu kwamba striker huyu kabla hajatimkia Afrika Kusini amekuwa pia akichezea ASEC Mimosas ambao pia amechezea kwa mafanikio makubwa. Simba wanahitaji kuboresha kikosi chao na wameonyesha nia ya dhahiri kabisa ya kumhitaji striker huyu kutoka pale South Africa, anaitwa Sede Junior Dion ambaye ni mchezaji hatari sana, na endapo Simba basi watapata mashine hii, basi kuna mambo makubwa sana ambayo yanaweza yakabadilika kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Wanahitaji kujiongezea nafasi ya kuendelea kupambana especially kimataifa, lakini pia wanahitaji kuboresha kikosi chao, ukizingatia Simba bado inajiboresha na bado ni tia maji tia maji. Kwa hiyo wana kocha Steve Barker ameuomba uongozi wa klabu ya Simba kumtafuta huyu Sede Junior na kuhakikisha dirisha dogo linapofunguliwa tu wawe malizana naye ama awe ni mchezaji halali wa Simba. Ukizingatia sasa hivi dirisha bado halijafunguliwa, lakini wameonyesha nia dhahiri ya dhati kabisa ya kumhitaji huyu mchezaji Sede Junior ambaye amekuwa ni kivutio cha watu wengi pale South Africa. Ukizingatia pia ameishi South Africa kwa muda mrefu kwenye klabu mbalimbali ambazo amezichezea kama Amazulu na klabu nyingine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni level ya kimataifa na ni mchezaji ambaye Simba kwa sasa wanahitaji wachezaji wa namna hii, na ndio maana kocha Steve Barker akaleta chaguo hili. Ukizingatia pale Simba sasa hivi kuna wachezaji wakali, tunamwangalia mchezaji kama Libasse Gueye, tunamwangalia Innocent Loemba, lakini pia tunamwangalia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye pia amekuwa akionyesha tu vitu vingi sana. Tunamwangalia Elie Mpanzu Kibisawala. Ni quality za wachezaji ambao Simba wanawahitaji, na hivi karibuni pia wameenda pale TRA nako wameenda pale TRA na wakaenda kubisha hodi kwa ajili ya kumhitaji Chobwedo. Simba sasa hivi inaendelea kujiimarisha na inaendelea kutafuta ama kurudi kwenye ufalme wake.
Huku Suleiman Mwalimu naye ikionekana ni moto wa kuotea mbali, japo mkataba wake pia wa mkopo unaisha na huenda timu yake ya zamani ambako amemtoa kwa mkopo akarudi kule. Lakini so far Simba wanaendelea kujiimarisha na kujitengeneza kwa ukubwa zaidi, kama ambavyo wanaendelea kuboresha kikosi chao kwa kumhitaji Sede Junior Dion ambaye ni striker wa hatari sana, na pengine endapo Simba watampata Sede Junior basi tutegemee kwamba ile kiu ya magoli na ule ukame wa magoli pale Simba utakuwa umeisha. Tunachosubiri sasa hivi ni taarifa tu wamefikia wapi, lakini inavyoonekana tayari mazungumzo yamekwisha kuanza kati ya Simba na Golden Arrows ya pale South Africa juu ya uhitaji wa mchezaji huyu Sede Junior ambaye Simba wameonyesha dhahiri kumhitaji, kufuatana pia na mapendekezo ya mwalimu Steve Barker ambaye ameonyesha kwamba anahitaji kuboresha kikosi chake cha Simba. Simba wanahitaji kuboresha na kuna maeneo ambayo tayari mwalimu amekwisha kuweka mapendekezo yake juu ya wachezaji gani ambao anawahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kikosi chake kinakaa imara. Hizi ni update kutoka Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kwenye mitandao yetu ya kijamii tunaitwa Dunia Digital. Kaa karibu kabisa na peji zetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali.